Sana, asante sana. Mheshimiwa Spika, awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha kushiriki kikao hiki cha 14 cha mkutano wa 11 wa bunge lako tukufu tukiwa buheri wa afya. Aidha, itakumbukwa kuwa kanuni za kudumu za bunge toleo la Februari 2023 zimetoa fursa ya uwepo wa maswali ya papo kwa papo kwa Waziri Mkuu kwa siku ya kila Alhamisi. Mheshimiwa Spika, vile vile kanuni hizo nilizozitaja katika kipengele cha 44 kipengele kidogo cha 4 zimeruhusu Waziri Mkuu kutumia kipindi cha maswali ya papo kwa papo kutoa taarifa au ufafanuzi kuhusu swala lolote linalohusiana na shughuli za serikali na lenye maslahi kwa umma. Kwa mantiki hiyo, Mheshimiwa Spika, naomba uridhie nitumie fursa hii kutoa ufafanuzi kuhusu changamoto mbalimbali zinazojitokeza katika kusimamia masuala ya uhifadhi na namna ambavyo serikali imekuwa ikizishughulikia. Mheshimiwa Spika, nimelazimika kutoa ufafanuzi huu kutokana na mwenendo wa masuala mbalimbali yanayoendelea kwenye jamii yetu kuhusu masuala ya uhifadhi kama vile uvamizi wa maeneo ya uhifadhi, athari zinazotokana na kuongezeka kwa idadi ya wanyama waharibifu na wakali, na kudorora kwa mahusiano kati ya wananchi na mamlaka zenye kusimamia uhifadhi huo kwenye baadhi ya maeneo hapa nchini. Mheshimiwa Spika, kwa upande mwingine, bunge lako tukufu katika nyakati tofauti limewahi kupokea hoja kutoka kwa baadhi ya waheshimiwa wabunge wakilalamikia changamoto hizo hususani kwa yale maeneo yanayopakana na hifadhi zetu. Kadhalika, katika ziara zangu kwenye maeneo mbalimbali nchini nimekuwa nikipokea malalamiko kutoka kwa wawakilishi wa wananchi na wakati mwingine wananchi wenyewe wamekuwa wakiwasilisha kero hizo. Mheshimiwa Spika, nyote mtakubaliana nami kwamba ongezeko la shughuli za kibinadamu ikiwemo kilimo, ufugaji na makazi sambamba na kuimarika kwa shughuli za uhifadhi kumechangia kwa kiasi kikubwa changamoto nilizotangulia kuzieleza. Kwa mfano, shughuli za kibinadamu zimekuwa chanzo cha wananchi kuingia katika maeneo ya hifadhi kwa kujua ama kwa kutojua na kuendeleza shughuli za kilimo, ufugaji na makazi. Kwa upande mwingine, kuimarika kwa shughuli za uhifadhi kumewezesha baadhi ya wanyama kama vile tembo kuongezeka na hivyo kusababisha uharibifu wa mazao na wakati mwingine ulemavu na hata vifo kwa baadhi ya wananchi wanaoishi katika maeneo yanayopakana na hifadhi. Mheshimiwa Spika, mwenendo wa hali ya uhifadhi unaonesha kuongezeka kwa uharibifu wa maliasili na mazingira katika maeneo mengi hapa nchini. Miongoni mwa maeneo yaliyoathirika ni misitu. Kwa mfano, kiwango cha kutoweka kwa misitu kwa mwaka kimeongezeka kutoka hekta 372,800 kwa makadirio ya mwaka 2015 hadi hekta 469,420 kwa makadirio ya mwaka 2022. Mheshimiwa Spika, kama nilivyotangulia kueleza kwamba ongezeko la shughuli za kibinadamu ikiwemo usafishaji wa mashamba kwa ajili ya kilimo, ufugaji, uchomaji moto holela na matumizi mengine yasiyoendelevu ya rasilimali za misitu yakichagizwa na ongezeko la idadi ya watu ni miongoni mwa changamoto kubwa za uhifadhi. Athari za vitendo hivyo tumezishuhudia kwenye baadhi ya maeneo nchini ikiwemo uharibifu katika hifadhi za Ruaha na bonde la Mto Ruvu. Hali hiyo inachangia kuleta mabadiliko ya tabia nchi na athari zake kama vile ukame, kuongezeka kwa joto, mafuriko na mabadiliko ya misimu ya mvua. Mheshimiwa Spika, changamoto nyingine ni ongezeko la idadi ya baadhi ya wanyamapori wakali na waharibifu wakiwemo tembo na mamba. Changamoto hiyo ambayo inasababishwa na kuimarika kwa shughuli za uhifadhi pamoja na ongezeko la shughuli za kibinadamu imekuwa chanzo cha migogoro baina ya binadamu na wanyamapori wakali na waharibifu. Hali hiyo imesababisha madhara kwa wananchi wanaoishi kwenye maeneo yanayopakana na hifadhi, ikiwemo kuuawa na wanyamapori wakali, kuharibiwa mazao yao na wakati mwingine kuingia katika migogoro na mamlaka za uhifadhi ambazo pia zinasimamia maeneo hayo. Baadhi ya maeneo yaliyoathirika na changamoto hizo ni pamoja na wilaya ya Bariadi, Itilima, Tarime, Serengeti, Liwale Nachingwea, Chunya na Songwe. Hatua zilizochukuliwa na serikali, Mheshimiwa Spika, katika kukabiliana na changamoto hizo, sambamba na kuhakikisha tunalinda, kutunza na kufanya maliasili zetu kuwa endelevu kwa ajili ya vizazi vya sasa na vijavyo, serikali imekuwa ikichukua hatua mbalimbali tena za makusudi katika kufanikisha masuala hayo. Mheshimiwa Spika, kama mnavyofahamu, serikali inasimamia maeneo yaliyohifadhiwa kisheria yenye ukubwa wa kilomita za mraba takriban 307,800, sawa na asilimia 32.5 ya eneo lote la nchi. Maeneo haya yanajumuisha hifadhi za taifa 22, eneo la hifadhi ya Ngorongoro, mapori ya akiba 29, mapori tengefu 23, maeneo ya jumuiya ya hifadhi ya wanyamapori 38, maeneo matatu ya ardhi oevu chini ya mkataba wa Ramsar Site, hifadhi za misitu ya asili 465, hifadhi za misitu ya mazingira asilia 20, mashamba ya miti ya serikali 24, hifadhi za nyuki 10, maeneo ya malikale 133 na vituo 7 vya makumbusho ya taifa. Mheshimiwa Spika, katika kuhakikisha maeneo haya muhimu ya urithi niliyoyataja yanalindwa, yanatunzwa na kuendelezwa, serikali imekuwa ikisimamia kikamilifu sheria ya uhifadhi wa wanyamapori ya mwaka 2009 pamoja na sheria nyingine zinazosimamia maeneo yaliyohifadhiwa. Sheria hizo pamoja na mambo mengine zimekataza masuala mbalimbali kufanyika ndani ya maeneo ya hifadhi, ikiwemo wananchi kuingia ndani ya maeneo hayo bila vibali, shughuli za kijamii, kilimo, ufugaji, uvuvi, uwindaji haramu na uvunaji haramu wa mazao ya misitu. Mheshimiwa Spika, katika hatua nyingine ya kuimarisha shughuli za uhifadhi, Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia Jeshi la Uhifadhi imepewa dhamana kusimamia uhifadhi wa maliasili, malikale na maendeleo ya utalii kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama ili kuwa na hifadhi endelevu kwa maslahi ya taifa letu. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuchukua hatua hizo kwa kutambua umuhimu mkubwa wa maliasili zetu katika kuchangia pato la taifa na ustawi wa jamii kupitia shughuli za kiuchumi ikiwemo utalii na uuzaji wa mazao ya misitu pamoja na nyuki. Mathalani, asilimia 90 ya vifaa vya ujenzi na samani zinazotumika majumbani zinatokana na misitu yetu. Mheshimiwa Spika, rasilimali za misitu na nyuki huchangia asilimia 3.3 ya pato la taifa. Asilimia 5.9 ya mapato yatokanayo na biashara ya nje na ajira takriban milioni 4 za moja kwa moja na zisizo za moja kwa moja. Lakini vile vile asilimia 90 ya umeme unaozalishwa kwa nguvu ya maji unatokana na vyanzo vya maji ambavyo vingi vipo katika maeneo yaliyohifadhiwa. Aidha, utalii huchangia asilimia 25 ya fedha za kigeni na uzalisha ajira takriban milioni 1.6 za moja kwa moja na zisizokuwa za moja kwa moja kwa mwaka. Mheshimiwa Spika, mchango huo mkubwa wa maliasili zetu kwenye uchumi wa taifa umekuwa chachu ya serikali kuimarisha shughuli za uhifadhi hapa nchini. Serikali inachukua hatua hizo ili kuhakikisha kuwa urithi huo wa maliasili na malikale umekuwa endelevu na kunufaisha vizazi vilivyopo sasa bila kuvisahau vizazi vijavyo. Niwaombe waheshimiwa wabunge wenzangu na wananchi kote nchini kwa ujumla, tutambue kwamba kama ambavyo sisi tulirithishwa na wazee wetu, tunao wajibu wa kuzilinda, kuzitunza na kuziendeleza maliasili zetu kwa ajili ya vizazi vijavyo. Mheshimiwa Spika, miongoni mwa changamoto kubwa za uhifadhi ambazo waheshimiwa wabunge na wananchi wanaoishi katika maeneo ya mipakani na hifadhi wamekuwa wakiziibua ni pamoja na migogoro ya ardhi kati ya wananchi na hifadhi na kutokuwepo kwa mahusiano mazuri kati yao na mamlaka za uhifadhi. Serikali kwa upande wake inachukua hatua mbalimbali katika kuhakikisha kuwa inashughulikia migogoro hiyo. Mojawapo ya hatua hizo ni kuendelea kudhibiti uvamizi katika maeneo ya uhifadhi, kutatua migogoro inayohusiana na mwingiliano wa shughuli za wananchi na uhifadhi, pamoja na kuimarisha uhusiano bora kati ya uhifadhi na maendeleo. Baadhi ya kazi zilizofanyika ni pamoja na zifuatazo. La kwanza, serikali imeunda kamati ya kitaifa mawaziri 8 kwa ajili ya kutatua migogoro ya ardhi hapa nchini. Lakini mbili, serikali imemega baadhi ya maeneo ya hifadhi ya taifa mapori tengefu na misitu na kugawiwa wananchi ili waweze kuendesha shughuli za kilimo, ufugaji na makazi. Jumla ya vijiji 998, vile vya awali 975 pamoja na vijiji 23 vilivyoongezwa vya kule Mbarali vimefanya jumla 998. Hivi vyote vimekabidhiwa kwa wananchi kuendesha shughuli zao za kilimo, ufugaji na makazi. Tatu, kusafisha maeneo ya mipaka ya hifadhi na kuweka vigingi na mabango yenye uonekano wa kutosha. Nne, kutoa elimu kwa wananchi kuhusu umuhimu wa uhifadhi endelevu na kushiriki katika ulinzi wa maeneo yaliyohifadhiwa. Tano, kutoa elimu ya kukabiliana na wanyamapori wakali na waharibifu kwa jamii zinazoishi karibu na maeneo ya hifadhi. Sita, kutumia teknolojia ya kufuatilia nyendo za wanyamapori hao kwa kuwafunga vifaa maalum vya kuonyesha uelekeo walipo wanyamapori hao ili kurahisisha ufuatiliaji wake. Saba, serikali imeanzisha utaratibu wa mawasiliano wa namba za simu za kiganjani za bure ili kuwezesha wananchi kutoa taarifa za wanyamapori wakali na waharibifu kwa ajili ya kupata msaada wa haraka. Nane, serikali imeanzisha vikosi maalum vya mwitikio wa haraka vinavyojumuisha askari wa hifadhi na askari wa vijiji, hususani katika maeneo yenye matukio mengi ya wanyamapori wakali na waharibifu, ikiwemo katika wilaya za Tunduru, Bunda, Manyoni, Meatu, Itilima, Bariadi, Tarime, Lindi vijijini, Songwe na Ngorongoro, pamoja na serikali kujenga vituo vya askari kwa kuzuia wanyamapori wakali na waharibifu katika wilaya mbalimbali, ikiwemo vituo vilivyojengwa katika kijiji cha Maulwilo wilaya ya Meatu, kijiji cha Kirejeshi wilaya ya Busega, kijiji cha Milola wilaya ya Lindi, kijiji cha Nditi wilaya ya Nachingwea, kijiji cha Ngumbu wilaya ya Liwale, kijiji cha Milonde wilaya ya Tunduru, kijiji cha Kwakoa wilaya ya Mwanga, kijiji cha Itunundu wilaya ya Iringa, kijiji cha Udinde wilaya ya Songwe, kijiji cha Ndala wilaya ya Nzega, kijiji cha Lubungo wilaya ya Mvomero, kijiji cha Ilangali wilaya ya Chamwino na kijiji cha Mtera wilaya ya Mpwapwa. Mheshimiwa Spika, yako mafanikio tuliyoyapata kutokana na masuala ya uhifadhi hapa nchini, na vyema ifahamike kwamba jitihada za serikali katika uhifadhi endelevu zimeendelea kujiridhisha na kutambulika ndani na nje ya mipaka yetu ya nchi. Aidha, jitihada hizo zimekuwa kielelezo muhimu katika kutangaza vivutio na kuboresha huduma za utalii na uhifadhi hapa nchini. Miongoni mwa mafanikio ya kujivunia tuliyoyapata ndani ya nchi kwenye maeneo haya yaliyohifadhiwa ni kama ifuatavyo. Moja, kuendelea kutambulika kwa hifadhi ya taifa ya Serengeti kuwa hifadhi inayovutia zaidi barani Afrika kwa miaka mitatu mfululizo kuanzia mwaka 2019 hadi 2021. Mbili, serikali imeendelea kupokea tuzo kutoka kwa World Travel Award ya kuwa nchi inayoongoza kwa shughuli za utalii mzuri barani Afrika kwa mwaka 2021. Tatu, kuingiza hifadhi nne za taifa katika orodha ya hifadhi 25 bora duniani ambazo ni Kilimanjaro, Tarangire na eneo la hifadhi ya Ngorongoro, zikiongozwa na hifadhi ya taifa ya Serengeti, na hivyo kupokea tuzo ya Travelers Choice Destination National Park of the World iliyotolewa na TripAdvisor. Nne, shirika la hifadhi ya taifa kutunukiwa cheti cha ubora wa huduma za kiwango cha kimataifa kutokana na kuimarishwa kwa utoaji huduma bora za utalii hapa nchini. Tano, shirika la hifadhi ya taifa TANAPA kupata tuzo ya utoaji huduma zenye viwango kutoka kwa European Society for Quality Research. Na sita, hifadhi ya taifa Serengeti kuibuka kinara kati ya vivutio 10 bora vilivyoorodheshwa na mtandao wa safaribookings.com ulio maarufu duniani kama kivutio kinachofaa kutembelewa zaidi na watalii kote duniani kilichoko huku barani Afrika. Mheshimiwa Spika, kama mtakavyoona, mafanikio hayo hayajapatikana kwa bahati mbaya, bali yametokana na juhudi za makusudi zinazochukuliwa na serikali katika kuimarisha shughuli za uhifadhi endelevu hapa nchini. Aidha, mafanikio haya yamechochea ongezeko la shughuli za utalii ambako watalii wameongezeka kutoka milioni 1.07 mwaka 2012 hadi kufikia milioni 1.45 mwaka 2022. Lakini vile vile katika kipindi hicho mapato yatokanayo watalii wa kimataifa yameongezeka kutoka dola za Marekani milioni 1712 hadi dola za Marekani milioni 2527. Mheshimiwa Spika, sambamba na hatua hizo, serikali inatambua kwamba bado zipo changamoto au migogoro ya ardhi inayohusisha wananchi hususani wanaoishi kwenye maeneo yanayopakana na hifadhi. Pamoja na mambo mengine, changamoto hizo zimesababishwa na kutoshirikishwa ipasavyo kwa wawakilishi na wananchi wenyewe kwenye maeneo hayo. Baadhi ya maeneo kuorodheshwa kimakosa ndani ya hifadhi na kutokuwepo kwa mahusiano mazuri kati ya wananchi na mamlaka za uhifadhi. Mheshimiwa Spika, katika kuhakikisha serikali inaimarisha uhifadhi endelevu kwa ajili ya ustawi wa jamii na maendeleo ya nchi, nitumie fursa hii kutoa maelekezo kwa mamlaka mbalimbali za serikali kusimamia masuala yafuatayo. Moja, wahifadhi wahakikishe wanazuia mapema wananchi kuanzisha shughuli za kilimo, ufugaji na makazi ndani ya hifadhi ili kuepuka uhitaji wa kuondoa shughuli ambazo zimeshaanzishwa kama vile kuvunja makazi, kufyeka mazao au kukamata mifugo. Mbili, operesheni zote zifanyike baada ya wananchi wa maeneo husika kushirikishwa na kupewa taarifa za kutosha na sio kwa kuwavizia. Tatu, mipaka ya hifadhi iimarishwe kwa kuweka nguzo beacons ndefu zinazoonekana pamoja na mabango kama ilivyofanyika katika hifadhi ya Ruaha, Loliondo na Isawima. Nne, wananchi wenye malalamiko ya kunyang'anywa mali, mifugo, kujeruhiwa wahakikisha wanatoa taarifa ya matukio hayo kwa wakati katika vituo vya polisi na mamlaka za wilaya ili iwe rahisi kwa serikali kuchukua hatua mara moja. Tano, jeshi la polisi lichunguze kwa umakini matukio yote yaliyotolewa taarifa na waheshimiwa wabunge na wawakilishi kuhusu kuteswa, kuumizwa au kuuawa kwa baadhi ya wananchi waliotuhumiwa kuingia ndani ya hifadhi ili watakaobainika kukiuka sheria wachukuliwe hatua stahiki. Sita, Wizara ya Maliasili na Utalii ifanye ufuatiliaji wa malalamiko ya wananchi kuhusu tabia ya baadhi ya wahifadhi kuswaga mifugo na kuingiza hifadhini kwa lengo la kuitaifisha na kujipatia fedha. Aidha, ichukue hatua kali kwa watumishi watakaobainika kufanya vitendo hivyo na kuwadhulumu wafugaji wanaoishi kwenye maeneo hayo. Saba, wahifadhi waimarishe mahusiano ya ujirani mwema na kutoa elimu kwa wananchi wanaopakana na hifadhi kuhusu manufaa ya uhifadhi endelevu unaohitajika kushirikisha miongoni mwao. Aidha, kwa kadri itavyofaa wachangie katika shughuli za kijamii na maendeleo ya vijiji jirani ili kufanya ulinzi wa maeneo hayo uwe imara. Nane, Wizara ya Maliasili na Utalii iendelee kutoa elimu kuhusu vigezo vya kulipwa kifuta machozi na kifuta jasho baada ya athari za matukio ya wanyamapori. Aidha, naielekeza wizara ifanye mapitio ya kiwango cha kifuta jasho na kifuta machozi ili viendane na uhalisia. Tisa, Wizara ya Maliasili na Utalii kwa pamoja na TAMISEMI zipunguze mlolongo wa kushughulikia changamoto zinazotokana na athari za wanyamapori kwa wananchi. 10, sheria ya uhifadhi sura 282 ifanyiwe mapitio ili kuweka ulinganifu wa kiasi kinachopaswa kutozwa kama adhabu na kubainisha wazi kama kiasi tajwa kitahusu mfugo mmoja au kundi zima. 11, Wizara ya Maliasili kuweka utaratibu wa kisheria utakaolazimu mashauri ya uingizaji wa mifugo katika hifadhi kusikilizwa mapema na kwa haraka ili kuepuka gharama za utunzaji wa hifadhi mifugo iliyokamatwa huko kwenye maeneo ya hifadhi. 12, kamati za ulinzi na usalama za mikoa na wilaya zishirikishwe kikamilifu pale penye tuhuma dhidi ya wafugaji kuingiza mifugo kwenye maeneo ya uhifadhi.